Halo wapenzi watazamaji wa Kirua Intergrated Agro Business. Leo nataka niwaonyeshe jinsi gani tulivyoweza kumaliza tatizo la maji katika shamba letu au changamoto ya matumizi makubwa ya mafuta kwa ajili ya kunyweshea kwenye shamba letu. Mbele yako hapo, nyuma yangu hapo unapoangalia, hiyo ni mashine. Mashine yetu hiyo ni horsepower 24 kama unavyoiona hapo. Alafu hii mashine tunatumia kupampu maji kutoka hapa mtoni kwenda hadi shambani. Na mto wetu unaweza kuona, ngoja nisogee kidogo ili uweze kuona mto wetu. Huu hapo ndio mto wetu, mto Pangani. Huu ni mto ambao una maji mengi sana. Una maji mengi sana, maji ambayo tangu gharika ya Nuhu imepita, huu mto haujawahi kukauka. Kwa hiyo ni mto ambao una maji ya uhakika na ndio maji ambayo tunatumia kunyweshea kule shambani. Kutoka hapa kwenye mto mpaka shambani kwetu kuna umbali wa mita 750. Kwa hiyo mashine ambayo nimeionyesha hapo ni mashine ambayo ndio inatumika kupampu maji kutoka hapa mtoni mpaka kule shambani. Nitakuwaonyesha jinsi gani mashine inavyopampu maji na inavyopita hadi kwenye mabomba mpaka kufika shambani kwetu. Sasa naomba nibadilishe kamera yangu ili niweze kuwaonyesha vizuri jinsi gani maji yanaweza kufika shambani. Hapa hivi ndo kuna hose ambayo inavuta maji kutoka hapa mtoni na kuingiza shambani. Mto ni mkubwa na kuingiza kwenye mashine. Mto unavyoona hapo ni mkubwa, ni mto mkubwa kabisa. Ukiingia hapo ndugu yangu hautoki. Unaweza ukawa ndio safari yako ikawa imefikia hapo. Basi mpenzi mtazamaji, twende moja kwa moja niwaonyeshe jinsi gani mashine hii inavyoweza kupampu maji kutoka hapa mtoni hadi kufika shambani. Unaona hapo, hiyo ndo mashine yetu. Aha. Haya ni magurudumu, ile ni gurudumu kubwa na lile ni gurudumu dogo, ambalo mashine ikiwashwa hapa inavuta, inazunguka. Ikishazunguka maji yanakuja kwa kupitia pampu hii hapa, hii unayoiona hapa, ambayo hii imeenda moja kwa moja mpaka mtoni. Kwa hiyo ikishatoa maji mtoni inaingiza kwenye kinu hicho hapo. Hicho kinu hapo ndani kuna mapanga. Yale mapanga yanasaidia kurusha maji. Maji yanapoingia hicho kwenye kinu, mapanga yanasaidia kurusha maji. Maji yanatupwa kwenye hizi pipe mbili hizi hapa. Hizi pipe mbili hizo. Unaona hii ni pipe ya inchi 3 na hii ni ya inchi 3.5 na hii hapa ni ya inchi 3. Kwa hiyo inapeleka maji kwenda shambani. Unaona eh? Sasa tusafiri pamoja kutoka hapa mtoni hadi kufika shambani. Kuna kaumbali kidogo. Unaona mbele yetu hapo kuna kama kamlima, lakini mashine yetu ina uwezo wa kupampu maji kupita kwenye huo mlima hadi kufika shambani. Japo gharama ni kubwa kwa kweli. Aha. Paipu zetu hizo hapo, mabomba ambayo yanapeleka maji shambani, hayo hapo unayaona yamepanda mawili hapo. Hayo hapa yanavuka kamfereji, kuna mfereji wa mtu ananyoshea hapo. Hii ni kwa sababu kule kwetu hakuna mfereji ambao unaweza kufika kule. Huyu ni mtu ametengeneza mfereji wake, ananyweshea shamba lake hilo hapo. Shamba lake hilo hapo unaoliona hapo, ameotesha mahindi na mboga mboga na mipapai. Hapa sasa mpenzi mtazamaji, tunaanza mlima. Tunaanza mlima. Ni kamlima kidogo kakubwa kama kamita 100 na kitu hivi. Kama kamlima kamita 100 na.
Kwa hiyo bomba letu limepita hapa linaelekea juu mlimani. Hapa sasa mpenzi mtazamaji, mabomba yetu unayaona hayo hapo yanachomozea hapo kutoka kwenye kale kamlima kidogo hapa. Hii ni tambarare. Tambarare inaanzia hapa. Kwa hiyo mabomba yetu haya yanasafirisha maji kwenda shambani. Ni kasafari kidogo kama nilivyowaambia, umbali wa mita 750 kutoka pale mashine ilipo. Kwa hiyo sehemu zingine nitastopisha video halafu tutaendelea. Mpenzi mtazamaji, hapa unapoona ndo njia bado inaendelea. Mabomba yetu yamepita hapo, yamefukiwa hapo, na hapa hivi yanavuka barabara. Hii ni barabara ambayo inatumika mara nyingi na magari kwenda kutoa mazao mashambani huko, vitunguu na mazao mengine. Kwa hapa hivi unapopaona hapa, ilibidi kuwekwe bomba la chuma ili kuhakikisha kwamba magari yanapopita hayawezi kupasua mabomba yetu. Bado hatujafika shambani. Unaona mabomba yetu hayo yameshavuka barabara, sasa yanaelekea shambani. Mpenzi mtazamaji, hapa unapoona ndio sasa tumefika shambani. Hapo ndo bomba letu linalotoka mtoni linapomwaga maji. Hapa linamwaga maji, alafu maji yanatembea kwa mfereji hadi kufika shambani. Lakini kama unavyoona kuna mpira mwingine huu hapo uliolala hapo. Huu mpira unatumika kutoa maji hapa kwenye hili bomba linalotoa mtoni hapa kwenda kisimani, kwa sababu mwanzoni tulikuwa tunatumia mfumo huu wa kunyweshea wa mfereji, lakini mfereji kwa kutumia huu mfumo ni gharama kubwa sana. Maji yanapofika pale yanamwagika pale, kutembea na mfereji kama hivi unavyouona huu mfereji huu kwenda hadi shambani kunyweshea mazao inakuwa ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo mwanzoni tulikuwa tunalima kwa kutumia mifereji kama hivi, tulikuwa tunalima vitunguu, tunalima papai, lakini gharama ya mafuta ilikuwa kubwa sana kwa sababu mafuta yalikuwa yanatumika mengi. Sasa baada ya hapo tukaja tukaona kwamba tutafute namna nyingine ya kupunguza hizi gharama za mafuta. Sasa tukaona mfumo ambao unaweza kutusaidia kupunguza gharama za mafuta ni mfumo wa drip irrigation. Sasa drip irrigation hauwezi ukaichukua tu kutoka pale moja kwa moja ukasema unafunga mfumo wa drip irrigation. Lazima uwe na sosi ya kustore maji kwa muda mrefu na kwa uhakika. Kwa hiyo tuliona tujenge kisima. Kisima hicho hapo unachokiona hicho. Hichi kisima kina ukubwa wa kubeba lita 35,325. Kwa hiyo hiki kikijaa kina uwezo wa kubeba lita 35,325. Hicho kisima hicho unachokiona. Na hapo unavyoona hizo ni bomba ambazo zinatoa maji sasa kwenda shambani. Na mfumo tayari tumeshaufunga. Nitaenda kukuonyesha huko shambani na nitakueleza jinsi gani tulivyoweza kupunguza hizo gharama. Unaona hii ni bomba ya chuma. Hii ni inchi 2. Lakini ilipofika hapo tumeweka T kwa ajili ya matumizi ya sehemu zingine. Sasa unaona hapo tumetumia reducer ya kutoka nchi 2 kwenda nchi 1.5. Kwa hiyo hii ni main pipe ambayo tumetumia kufungia drip irrigation. Unaona hiyo imesafiri. Ngoja twende nikakuonyeshe sasa mfumo wa drip irrigation ulivyo kule shambani na jinsi gani umeweza kusaidia kupunguza gharama za hapo unaona hii ni main pipe. Main pipe hiyo hapo, na unavyoona hii ina umbali wa mita 150.
Kwa sasa tumefunga upande huu wa kwenye papai, lakini huko baadaye tunafikiria kulima nyanya upande huu. Shamba hilo unaloliona la upande wa pili hilo ambalo lina mahindi. Mahindi yakiondoka tunategemea kulima nyanya na tutatumia main pipe hii hii. Kwa hiyo hii main pipe ya mita 150 ina uwezo wa kuinstall drip irrigation ya eka 8 kama utakuwa umeweka shamba lako vizuri au umeseti vizuri. Sasa mpenzi mtazamaji, kama unaona hiyo ni papai, ni shamba la papai hilo. Unavyoliona hilo hapo, japo ukungu umekuwa mkali na ndio maana unaona majani mengine chini yamedondoka, yanakauka. Ni kwa sababu ya ukungu, japo tunajitahidi kupambana na ukungu, lakini ndo kama hivyo. Unaona mashimo bado ni mabichi, yametoka kunyeshewa hapa, ilikuwa siku ya Alhamisi, kwa hiyo bado kuna ubichi. Drip ndo kama hiyo unavyoiona. Hiyo ni drip irrigation. Hiyo ndo drip irrigation. Hizi ni pipe ambazo zinapeleka sasa kwenye kila shina la mti. Na unaona hiyo ni nozzle ambayo inatoa maji sasa hapo. Unaona mpenzi mtazamaji, shimo bado ni bichi hilo. Hapa imenyeshewa juzi Alhamisi, lakini bado unaona bado kuna ubichi. Kwa hiyo bado hapa kuna siku kama 4 zimepita tangu kumenyeshewa.
Leo itakuwa ni hii. Kuziseti vizuri.
Shamba hili lina ukubwa wa ekari 2. Na mwanzoni huu mfumo unavyouona unakuruhusu wewe kunyweshea sehemu unayotaka.
Hapa ni valve kwamba hapa mpaka hapa
Kwa mfano, unaona hapa ni main pipe.
hapa mpaka hapa hivi funga hizi.
Alafu hii ni pipe ndogo ambayo inapeleka sasa kwenye mashina ya mmea.
Kabisa.
Lakini hapa unaona kuna koki hapa. Hii koki unaweza ukaifunga au ukaifungua. Kwa hiyo kama hapa hivi ndo nimeifungua. Kwa hiyo nikifanya hivi, kama hapa nimefungulia maji kutoka kule kwenye kisima, maji hapa yanaenda kunyweshea kule kwenye mimea ile kule. Kwa hiyo mstari wote utakuwa unapata maji. Lakini mfano kama nimesema kwamba huu mstari hauhitaji kunywa, kwa hiyo nitafunga hii mini valve hapa. Unaifunga hii mini valve, tayari ina maji hayarudi, hayaendi, hawezi kwenda huko kwenye miche. Kwa shamba ndo kama hili. Unaona mifereji ambayo tulikuwa tunatumia kunyweshea kabla ya kufunga drip irrigation, unaiona hiyo hapo, hiyo ndio mifereji iliyokuwa inatumika ambayo mwanzoni ilikuwa inagharimu sana.
Na hizi zinazovuja njiani hizi.
Sasa kwa kutumia huu mfumo wa drip irrigation,
Itakuja na seal tape.
mwanzoni shamba hili tulikuwa tunaweza kulinyweshea kwa lita 40. Lita 40, madumu mawili ya mafuta. Na hiki kipindi cha Putin kwa kweli ni changamoto. Mafuta ni gharama sana.
Na kama hii hapa haitoi vizuri.
Lakini huu mfumo umetuokoa. Umeweza kutuokoa pakubwa sana, kwa sababu sasa hivi hili shamba
Njoo iseti.
Na hii hapa ni ya mwanzo kabisa.
la ekari 2 tunaweza kulinyweshea kwa lita 8 tu za mafuta.
Ilikuwa haijafunguliwa.
Na wakati huo hizo lita 8 tukishajaza kisima tunaweza kunyweshea mara 2.
Fungua zaidi hapa imepungua.
Kwa hiyo maana yake ni wastani kwamba hizi eka 2 tunazinyweshea kwa lita 4. Sasa hebu fikiria kutoka kwenye lita 40 mpaka kwenye lita 4.
Unajua sasa hivi kwa sababu watu wamezoea kunania, wamezoea ile ya kunyoshea shimo lijae.
Ukitaka kujua kwamba tumepunguza kwa asilimia ngapi, chukua 4 gawanya kwa 40 mara 100.
Yaani mtu anaweza asikubali kwanza mpaka aone jinsi gani miti itakavyokuwa inabadilika hapo.
Utapata kama asilimia karibia 90 zote tumepunguza gharama ya mafuta kwa zaidi ya asilimia 90. Sasa hapo mpenzi mtazamaji, unaweza kuona jinsi gani huu mfumo wa drip irrigation ulivyoweza kutusaidia kwa kweli kupunguza changamoto ya utumiaji wa mafuta mengi katika shamba letu ukilinganisha na mwanzo tulivyokuwa tunapampu maji kutoka mtoni na kufika katika shamba na kumwagika katika mifereji ili kwenda kunyweshea kwa kutumia mifereji.
Yaani mtu atakapoona mabadiliko kwenye miti sasa ataona kumbe hii kitu ni balaa. Hii miti kesho ni kubwa hiyo.
Hiyo ni gharama kubwa sana, lakini kwa sasa kwa kweli tumeweza kupunguza gharama kwa kiwango kikubwa sana.
Yaani hii miti tungeanza hivi
Na mpenzi mtazamaji, kama una changamoto hii ya umwagiliaji shambani kwako, unaweza ukatupigia pia tukakupa ushauri.
na nani na drip hivi. Yaani ingeanza tangu mwanzo unaotesha.
Lakini pia wapo mafundi ambao wanajenga visima, wapo mafundi ambao wa kufunga hizi drip irrigation.
Mzigo ulikuwa umebebwa basi sio wa mchezo.
Unaweza ukatupigia na tukaweza kukusaidia katika shamba lako kukutengenezea mfumo kama huu.
Asanteni sana kwa kutusikiliza, lakini pia kama video hii imekupendeza, unaweza ukacomment hapo chini, ukalike, lakini pia usisahau kusubscribe kama ndio mara yako ya kwanza kuangalia chaneli yetu, na kama hujasubscribe, ili uweze kupata update mbalimbali ambazo tutakuwa tunaziweka hapa shambani kwetu au kwenye chaneli yetu hii ambayo inajihusisha na mambo ya kilimo, lakini pia pamoja na ufugaji. Mpenzi mtazamaji, unaona hilo ni shamba la papai. Unaona hali sio mbaya sana, japo ukungu nao ndo huo unanania, lakini tunaona tunapita kwenye kipindi hicho cha ukungu. Sasa tunaenda kwenye kipindi ambacho sio shida sana. Kwa karibuni sana tuweze kulima pamoja, tuweze kufuga kwa pamoja ili tuweze kufanikiwa. Asanteni sana.